Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia karatasi ya tatu, Nguu za Jadi, swali la 5 cha nchi ya Matuo imeshinikizwa na nguu za jadi zinazorudisha nyuma usawa katika jamii. Jadili, tathmini kauli hii kwa hoja 10. Kwa hivyo unaambiwa utamaduni, uonyeshe utamaduni ambao hauonyeshi usawa. Kwanza, mwanamke ni chombo cha kuuzwa na mwanamume, naye tunapata ukurasa wa 10. Kwani baadhi ya Waketwa waliochomewa nyumba zao wanasema kuwa kuna wale ambao waliwauza wake zao kwa wakuu ili wapate ajira. Kwa hivyo pale hakuna usawa. Pili, wanawake hawana sauti mbele ya wanaume. Na kwa mfano Magwasha anasema kuwa mwanamke alipaswa kusikiliza na kutenda, bali si kusikilizwa na kutenda. Kwa hivyo hana usawa, hana chochote anapaswa kusema. Tatu, Magwasha anaeleza kuwa utamaduni uliomlea ulimfunza kutotumia sifa zake za kike kustarehesha wanaume ili kujinufaisha kimaisha. Kwa hivyo hana ule uhuru, hana usawa na mwanamume. Nne, utamaduni unamfunza mke kujitegemea katika maisha, bali si kumtegemea mume kujikimu katika maisha. Utamaduni haumruhusu mwanamke kumfuata mumeo, na ndio maana Mbugulu anamwambia Magwasha katika ukurasa wa 32 kuwa asimfuate mumewe kwenye makao ya starehe kwa sababu mila hairuhusu. Kwa hivyo pale kuna usawa. Pia Mrema anaamini kuwa mwanamke huwa na maneno mengi kama chiriko. Mke hapasi kumuuliza mumewe aendako au atokako, kwani anavunja ile miko iliyowekwa na wazee kama anavyosema Mrema. Sita, mwanamke hawezi kuwa sawa na mwanamume, hawezi akampiku mwanamume, na ndio maana katika ukurasa 40 tunaona Mrema anasema kuwa shingo haiwezi kupita kichwa. Saba, hakuna usawa kwa sababu mwanamume hata aliye katika ndoa anaweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake, jambo ambalo si sawa kwa mwanamke. Na haya tunayasema wakati yanasemwa na Mrema kuwa mwanamume kama yeye hawezi kuzuiwa kuoa, kwamba angeweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Pia hakuna usawa kwa sababu mila hairuhusu mwanamume kutunzwa na mkewe. Jambo hilo ndo tunaona kuwa baada ya Mrema kutoka hospitali hataki kurudi kule nyumbani kwake akatunzwe na Magwasha. Na katika ile hali ya kukataa ndivyo anasema haya. Kwa hivyo hapa inaonyesha kuwa mwanamume, mke na mume si sawa, kwa sababu mke hawezi akamtunza mume jinsi ambavyo mume anaweza kumtunza mkewe. Nane, hakuna usawa katika jamii, kwani kuna makundi mawili au jamii imejigawa katika makundi mawili ya walionavyo na wasionavyo. Yaani kuna wale ambao wana mali nyingi kama Sagilu na kuna wale wana uhitaji mkuu kama Magwasha.
Hapa ni kutokana na ule utamaduni wa mtu kujilimbikizia pesa kutokana na ubinafsi. Mfano mwingine ni kuwa tunaelezwa kuwa Sagilu anabadilisha magari sawa na anavyobadilisha wanawake, ukurasa wa 18. Na Ngoswe pia anakumbatia maisha ya anasa na biashara haramu kama ile ya mihadarati. Kwa hivyo pia wanawake si sawa na wanaume. Hakuna usawa wa wanaume na wanawake, kwani tunaambiwa Sagilu anabadilisha magari sawa na anavyobadilisha wanawake. Kwa hivyo inaonyesha kuwa Sagilu si sawa na wale wanawake ambao wanawatumia. Wanaume wanakosa adabu wanapowanyemelea wake za watu. Kwa mfano tunaona Sagilu anavyomnyemelea Mangwasha na hata anavyojifungua na mke wa Lesulia, kurasa 161. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo nitafanya kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.